Kwa hakika taifa na Watanzania sote tumeondokewa na msomi, mwanasiasa na kiongozi muhimu. Marehemu alionyesha umahiri na uadilifu mkubwa katika kutekeleza majukumu yake kwa nafasi mbalimbali alizopewa dhamana ya kuziongoza. Matunda ya juhudi zake yalizidi kumvutia marehemu Rais Magufuli na akaamua kumpa wadhifa mzito zaidi kwa kumteua kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Nidhamu yake ya kazi na utendaji wake uliotukuka ulimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua aendelee kutekeleza jukumu hilo. Nakumbuka yeye alikuwa ni waziri wa kwanza kuja kunitembelea kule Zanzibar baada ya kuteuliwa akiwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, kuja kuzungumzia swala zima la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wananchi wa Zanzibar na kwa niaba yangu binafsi, kwa mara nyingine natoa mkono wa pole kwa mke na watoto wa marehemu pamoja na wanafamilia wote wa marehemu. Aidha, natoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan.
Waziri wetu aliotutoka amefanya kazi nzuri na ameishi vizuri sana na kamati yetu. Pole hii imetugusa wote. Kandikwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kujifundisha na alikuwa tayari kuona na kujua muhimu wa vyombo hivi vya ulinzi. Wizara hii tulianza 2005 na Dr. Mwinyi ambaye sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Rais ambaye ni sasa ni Rais wa Zanzibar, ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye vyombo vya ulinzi.
Naelewa machungu mlionayo wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba huu mkubwa. Naungana nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na masikitiko makubwa. Machungu yenu ndio machungu yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu akupeni faraja na moyo wa uvumilivu.
Atafuatiwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.